Wakati huu ambapo Waislamu wanaendelea na mfungo wao, nafahamu fika kwamba kuna mataifa ambayo yanakabiliwa na tishio la usalama na imekuwa vigumu wao kuwa katika hali hii ya kutafuta kudra za Mwenyezi Mungu au kufunga. Pengine ni mbinu zipi ambazo pengine mwatumia pengine kama hali ni tete katika taifa fulani ambao Waislamu wapo? Je, kuna mpango wa kwamba wataweza kufunga pengine baada ya pengine usalama urejee, au ikiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhan na Eid al-Fitr, Eid al-Adha, ni kufunga wakati huo na unatamatika?
Sasa Ramadhan ina sheria zake ama nguzo ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ina masharti yake. Kwa sababu ukiangalia katika Uislamu una nguzo tano. Kwanza ni shahada ya kushuhudia kuwa hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad ni mtume wake. Kisha nguzo ya pili ni swala. Nguzo ya tatu ni kutoa zaka, na nguzo ya nne ni funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na nguzo ya mwisho ambayo ni ya tano katika Uislamu ni kuhiji katika mji wa Maka kwa yule ambaye ana uwezo wa kusafiri. Sasa nguzo ya funga ya mwezi wa Ramadhan nayo pia ina nguzo zake ambazo lazima zitekelezwe na zitimilike ili funga ya mtu Muislamu ambaye anafunga iweze kukamilika. Kwanza wafaa kuwa Muislamu, pili wafaa kujua ni wakati gani ambao unafaa kufunga. Kwa hivyo huwezi sema eti utafunga katika mwezi mwingine, labda mwezi wa Shaban ama mwezi wa Shawwal, na ukahesabu kuwa hizi siku 30 ambazo umefunga Ramadhan, la. Na pia huwezi sema utafunga usiku kisha ujihesabu kama ambayo umefunga mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo lazima ufahamu mwezi unaanza lini na waisha lini, na ufunge katika mchana wa mwezi huu wa Ramadhan ili funga yako iweze kutekelezeka. Umeuliza kuhusiana na watu ambao wana matatizo ya kiusalama na jinsi yaweza kuingilia na kusitisha funga zao. Kuna dharura ambazo zinawakubalia Waislamu kutofunga, lakini ukosefu wa usalama si katika dharura hizo. Kwanza kabisa, dharura ambazo zinampa Muislamu fursa ya kukosa kufunga ni kama mtu ambaye ni mjamzito ama mwanamke ambaye amejifungua na ana yaitwa nifasi ama damu ya baada ya uzazi, na pia wanawake ambao wapo katika siku zao. Vile vile kuna watu ambao Siku za hedhi, sio?
Za hedhi.
Naam, alafu pia kuna watu ambao wapo katika safari ndefu sana, safari ambayo yachukua zaidi ya masaa 5, au pia wanaruhusiwa kutofunga. Kuna watu ambao ni wagonjwa ambao kufunga kwao kutawapelekea ugumu ama kutawasababishia madhara wakifunga, basi pia nao wanashauriwa na madaktari pia wasifunge. Sasa katika kutokea vita ama ukosefu wa usalama, Muislamu kile ambacho anafaa kukitekeleza katika sehemu kama hiyo ni kuepukana na vita. Ukiletewa nuksi na mtu, ukifanyiwa kisirani na mtu, Muislamu wafaa kujibu, mimi sitabishana nawe, sitagombana nawe, mimi nafunga. Kisha uendelee na funga yako na Allah atakujalia.